Ndani ya banda hili la STAMICO hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba tumeingia sehemu ina vito vyenyewe, Subgold Limited SGL. Na kwa macho yangu mimi, japo sio mtaalamu sana wa madini, lakini automatically kuna madini nayaona, unajua kabisa kwamba hizi ni Tanzanite zenyewe. Alafu du bwana, karibu nyingi zaidi Tanzanite, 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 jiwe la Tanzanite. Kuna saa, kuna hereni, kuna mikufu. Kuna mhusika atajitambulisha jina lake na kutueleza kujitambulisha hii SGL ni nini na hapa kwenye Sabasaba umetuletea nini, lakini ifike mahali wa Tanzania wote wenye uwezo, sio lazima mkubwa sana, kila mtu avae Tanzanite.
Nashukuru sana, karibuni. Naitwa Osman Abdulsattar Taria, ni mkurugenzi wa GEM Tanzanite na mkurugenzi mawasiliano wa Subgold Limited na makamu mwenyekiti wa TAMIDA, wauzaji na wanunuzi madini Tanzania. Hili banda leo tumejumuika na STAMICO. Sisi zaidi ni Subgold, ni wanunuzi wa dhahabu na refining wa dhahabu, waongezaji thamani kwenye dhahabu ya kufanya purity 99%. Kama mnaona hapa gold bars zimewekwa, ambaye ni gold zimefanyiwa uchenjwaji mpaka purity ya 99.9%. Na kama ukisikia kiongozi alisema kwamba kuna Tanzanite, GEM Tanzanite ndio inaongeza thamani kwenye Tanzanite gold na silver. Kwa mfano kama mnaona hapa kuna vidani, kuna pete, kuna hereni za gold kabisa, gold kutoka Tanzania, silver kutoka Tanzania, na Tanzanite inajulikana ulimwengu nzima ni Tanzania. Kwa hivyo sisi tunakata Tanzanite, tunatengeneza bidhaa za Tanzanite ambayo inahusika na dhahabu na silver, na tunaongeza thamani wenyewe. Kwa hivyo leo tuko hapa kuongeza kwamba Tanzania tunaweza. Tunaweza kwa kila kazi, kutoka machimboni hadi kuongeza thamani. Na tunajitahidi ili tuwe ndani ya mojawapo ulimwenguni Tanzania inaonekana yenye fahari ya Tanzanite. Kwa sababu Tanzanite ni Tanzania pekee na rasilimali ya Tanzania.
Watu walikuwa hawajui Tanzanite ni nini. Tanzania tuna gold. Gold, soko kubwa la dhahabu liko Arabuni pale Dubai. Watanzania wengi hawavai dhahabu, wanaletewa dhahabu nyingine fake fake za Wachina kwa sababu hawajui. Sasa hapa tuko kwenye vitu vya ukweli. Gold, gold kweli, tena nikiangalia kama 22 carats na Tanzanite, Tanzanite kweli. Hebu tueleze kidogo wa Tanzania, hizi Tanzanite zina grade na Watanzania wa kawaida nao wanaweza wakaanza kuvaa Tanzanite, ama tunaona kama hizi ni za wenzetu wengi wengi, ama Wahindi ama Waarabu ama wageni?
Nashukuru sana. Nitaanzia dhahabu, gold, kama ulivyosema kwamba Dubai imejaa gold. Na Dubai ndio sehemu kubwa sana dhahabu yetu inakwenda kule kwenye wakati ikifanyiwa export. Lakini mimi nitasemea kwamba Dubai ni kisehemu ambaye kila design ya gold, ya dhahabu, vifaa, tuseme bidhaa zote zinapatikana. Hasa ukisema Dubai inatawala kwenye design na mauzo ya dhahabu bidhaa duniani nzima. Kwa hivyo market yote ipo Dubai. Lakini sisi pia Tanzania tunahitaji kuitengeneza bidhaa bora ambaye ni ya rasilimali ya hapa hapa Tanzania. Lakini vile vile bado kwa ajili ya maendeleo tunahitaji support kubwa sana kutoka Dubai kwa sababu za zile design. Na mimi naipendelea mwenyewe kwamba tunapokwenda Dubai sisi wafanya biashara ambaye tunaongeza thamani, tuweze kwenda Dubai na dhahabu yetu wenyewe na kutengenezesha bidhaa aina mbalimbali toka Dubai, ila tulete Tanzania na tufanye marketing, tutangazie Watanzania kwamba hizi bidhaa ambazo zinatengenezwa Dubai zimeletwa na dhahabu yetu wenyewe. Kwa hivyo hiyo marketing naweza tukafanya miaka kadhaa, na baadaye viwanda vikubwa vikubwa ya Dubai wakiona market ya Tanzania ni nzuri, wanatengenezea bidhaa za toka Dubai na dhahabu yao wenyewe. Kwa hivyo hawa viwanda vya Dubai wenyewe watakuja Tanzania na watafanyia hizo kazi ndani ya Tanzania. Hiyo ndio mimi mawazo yangu kwamba tunapokwenda nje tuende na mali yetu tukatengeneze na turudishe, lakini nitaomba kwamba viongozi na mapato wakae na tupate samaa ya kodi fulani ili Watanzania wafaidike na bidhaa zetu ambayo imetoka Tanzania. Na tutakuja kwenye Tanzanite. Tanzanite asilimia kubwa sana inauzwa kwa watalii, kwa sababu watalii huku nje wanapofungua Tanzania upande wa mbuga za wanyama, Kilimanjaro, Ngorongoro, Manyara, inavutia sana. Sasa unapofungua yale Tanzania tayari wanaangalia na Tanzanite, kwamba tutapokwenda kule Tanzanite pia itapatikana na tutanunua. Kwa hivyo sisi Tanzanite tunakata hapa, tunaongeza thamani hapa hapa. Watalii wakija akitaka pisi ya Tanzanite peke yake tunamuuzia, akitaka kutengeneza kidani pete tunamtengenezea. Sasa Tanzania nzima uongezaji thamani inakuja kwa kilugha yetu tunaita masonara. Masonara ndio watu wanaongeza thamani kwenye Tanzanite. Kwa hivyo leo mfano ikitoka Mererani Tanzanite, sisi masonara ambaye tunaongeza thamani ndani ya nchi na wageni wanaokuja na Watanzania pia tunawatangazia kwamba Tanzanite hii imetengenezwa hapa. Kwa hivyo hilo pia ni kitu ambaye inasaidia waongezaji thamani sisi tupate nafasi kubwa ili tuweze kuongeza thamani ndani ya nchi na kutangazia Watanzania pia zaidi ya wageni kwamba hii ni Tanzanite yetu. Leo mfano asilimia kubwa sana Watanzania wakija kununua engagement ring wanasema unayo engagement ring ya Tanzanite? Naambia ndio ninayo, kwa sababu anaona fahari ile pete ya dhahabu ni ya Tanzania na Tanzanite pia ni fahari yetu Tanzania. Kwa hivyo anaenda kuoa na pete ya Tanzanite. Na hiyo ndio tunaomba serikali pia atusikilize na atusaidie kwenye ushirikiano kubwa kwamba waongezaji thamani sisi tuwe na thamani kubwa ndani ya nchi.
Haya mambo ya thamani kiukweli sasa ndio nimeanza kuyakumbuka. Msishangae kuona baadhi ya wenzetu wanafanya biashara wanakuwa very successful kwa sababu wamejithaminisha. Yaani kwa mfano angalia baadhi ya Wahindi na maduka yao na biashara zao, au Waarabu. Hata kule Uingereza ile royal family, familia ya kifalme, wale ndio wana madiamond yale makubwa makubwa. Sasa we Mtanzania mwenzangu unakwenda kumnunulia mke wako kapete kana kajiwe ambacho hata jina lake ulijui, kale kajiwe kanafanya biashara zako zinakuwa ndogo, hazinenepi kama biashara za watu wanaopata vitu vya thamani kweli. Mimi nimekumbuka zamani nilivyokuwaga kijana, wakati mimi naoa nilinunua pete ya diamond, alafu mwenyewe nilikuwa navaa gold chain nzuri sana. Kiukweli wakati ule nikiwa kijana nikawa na mambo yangu super, nikawa natumia Benz, gari yangu ikaja kuwa Range. Baadaye nikaingia kwenye mambo fulani ya wokovu, nikaambiwa dhahabu mbaya, madini mbaya, nikaacha. Bwana, sasa hivi mimi natumia daladala. Sasa huku jamani, mimi nitarudi. Ukiwa na vitu vizuri, thamani yako inakuwa kubwa. Wanawake wa Kitanzania jamani, kama unampenda mkeo, wewe mwanamke unaangalia kipindi sasa hivi, kama mmeo anakupenda kweli, mwambie nenda Sabasaba kanunulie kidani, pete, hereni ya Tanzanite.
Tutatoa mfano nyingine, mfano kama hii pete. Hii pete haijawekwa Tanzanite, lakini mteja anapokuja akisema bana, napenda hapa niweke Tanzanite, kwa sababu ujue Tanzania badala ya Tanzanite kuna jiwe nyingine zaidi ya 100 zinajulikana ndani ya Afrika. Ni Tanzania pekee zina jiwe, zina ruby, zina emerald, zina sapphire, zina blue sapphire, zina pink sapphire, kuna tourmaline, kuna peridot, kuna citrine, jiwe nyingi sana. Sasa ndio maana tunaweka pete kama hii. Aje mfano mteja akasema mimi nataka hapa Tanzanite ya grade triple A.
Hebu jaribisha hiyo kwenye kidole hiki kama kina mfiti. Hebu jaribisha.
Shika.
Hebu jaribisha.
Hii huku pembeni ni nini? Ni diamond.
Hizi pembeni ni small diamond.
Diamond.
Yes.
Hizi almasi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa sasa inaweza ikaingia Tanzanite.
Hapa tunaweka Tanzanite.
Hapa hii ilivyo ikiingia na Tanzanite inakuwa kama bei gani rough estimate?
Ehe, sasa ndio kama hii, umeona hizi ni rough Tanzanite. Sasa hapa anayopenda yeye tunakata shepu hii na baadaye tunamwekea. Asipopenda ile rangi tunamwekea, atasema bana nibadilisheni, basi nachagua nyingine, tunakata mpaka ile grade anayopenda ndio tunamwekea hapa. Ndio maana tunasema kwamba mawe tukichukua Mererani, lazima sisi masonara tuje na rafu ili tuweze kukidhi matakwa ya mteja. Nikiwa nayo rafu ndani ya duka langu, basi mimi nakuwa rahisi kumsaidia mteja kupata shape anayotaka yeye, rangi anayotaka yeye na design anayotaka yeye.
Na hii kwa mfano ukija kuweka jiwe zuri sana inaweza ikawa kiasi gani rough estimate?
Ndio. Hapa rough estimate kwanza tunasema Tanzanite itaingia ni size ya kareti 3. Kareti 3 inaweza kafika grade nzuri kabisa, high quality, milioni 1.5 mpaka milioni 2. Na pete pamoja inaweza kwenda mpaka milioni 3. Kwa sababu Tanzanite kubwa.
Kaka usiendelee kuhadisia kwa sababu itafanya tuanze kudaiwa hii milioni 3.
Lakini hii hapa pete ya Tanzanite pia ni ya dhahabu ambaye ipo chini ya milioni 1.
Hebu jaribu. Hii ni engagement.
Hii pia engagement. Size ya Tanzanite ni ndogo, gold imepungua gram compare na hii.
Hebu samahani. Wapenzi watazamaji, hebu tazameni huyu dada na hii pete, mniambie kama amependeza. Kama amependeza, wewe pia kama una mpenzi wako, una mkeo, una mchumba, unataka apendeze, mlete Sabasaba kwenye banda la Stamico. Hapa sasa hivi kwenye kidole hapa itakuwa haiwezi kuvuliwa tena. Hapa ndio imeshaondoka hiyo.
Na hii hapa ina wedding ring yake kabisa pamoja. Inavalishwa pamoja. Hii engagement, hii wedding ring inaingilia, inavalishwa.
Oh. Bwana, mtindo huu sijawahi kuona.
Ndio design pekee tumeunda hivi karibuni tu.
Hebu njoo, njoo.
Alafu navaa na hii.
Hebu dumbukiza.
Alafu hapa juu inakaa Tanzanite.
Bwana huu si utafanya mtu aje akatwe kidole. Kwa sisi ambao tunakaa Uswahilini kule Manzese Manzese,
Hawezi. Haiwezekani kwa sababu sasa hivi kila mmoja ana uwezo ya kununua pete ya dhahabu na Tanzanite. Na sisi tunasema mfano, angalia Subgold. Subgold sasa hivi tumeandaa kitu kwa ajili ya Watanzania. Hii ni dhahabu pio. Imeshafanyiwa refining dhahabu yetu wenyewe na imetengenezwa 50 gram, 20 gram, 10 gram, 5 gram na 1 gram. Sasa hivi Watanzania wasisumbuke kutafuta dhahabu machimboni, hata mama mtilie bodaboda akitaka dhahabu ananunua hiyo ba, anachotaka design anatengeneza. Ndio hiyo sasa hivi tume introduce first time in Tanzania na first time in East Africa. Umeona hapa Simba tumeweka symbol zetu, twiga, pundamilia, nyati. Kwa hivyo hii pure gold na hiyo pure silver. Mtu akitaka silver ananunua, anatengeneza design anayotaka. Mtu akitaka kitu cha gold gram 1, 5, 10, 20, uwezo wako. Na unaweza kamiliki ukaweka kama asset badala ya kuweka hela benki. Dhahabu siku ikiongezeka everything.
inakuwa na certificate.
Ikiongezeka bei unaenda unaingiza market. Umefaidika pia.
Naomba tusiongeze zaidi. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR ndani ya banda hili la Stamico. Kiukweli nimevutiwa mno na mambo ya dhahabu, almasi na vito. Kaka, asante sana.